Wengi wanaofuga wanyama majumbani mwao wao hupata kibarua kikuu kila wanaposafiri kwenda likizoni au hata safari za kibiashara. Kwa kawaida wanyama hao hufanya uharibifu mkuu kwa kukosa wa kuwalinda. Ndio msukumo uliopelekea familia moja kufungua mabweni ya kuwasimamia wanyama kwa malipo fulani. Saida Swaleh na maelezo zaidi.
Huyu ni mbwa kwa jina Betty. Ni mbwa anayeandaliwa kurejeshwa kwao baada ya likizo ya wiki 2. Wenzake wanaopewa hifadhi mahali hapa, labda pia wao wanamwenea gere wakitaka pia wao kurudi nyumbani. Kituo hiki kinafahamika kama Yepaville. Ni kituo kilicho katika eneo la Salama kwenye barabara kuu ya Nairobi kuelekea Mombasa. Ni kituo kinachotoa hifadhi kwa wanyama kama vile ng'ombe, farasi, mbwa na hata paka, kinachomilikiwa na Robin Stanley na mkewe Anita Mills. Hapa wasafiri huwaacha wanyama na hata mifugo yao kwa ada ndogo. Kinachohitajika huwa malipo kiasi yanayotumika kama fidia ya huduma za bweni la kuwachunga wanyama hawa kila pale wamiliki wake wanaposafiri kwa shughuli za biashara au hata wanapokwenda likizo.
We have quite a strict boarding agreement that the client has to sign when they come and book their dog in.
Huduma hizi hutolewa kwa wanyama wa kila aina wakiwemo sungura na hata kasuku.
We work it out as to which dogs will walk together. We don't put two big dominant males going in the same group together.
Kituo hiki kilianzishwa mwaka 2010, hapo awali pakiwa na nyumba mbili tu za mbwa na kuweza kuweka mbwa wanane, lakini sasa muna nyumba 20 za mbwa na nne za paka zilizo na uwezo wa kuweka mbwa 40 na paka wengi zaidi. Anita ni daktari wa wanyama na ana tajriba ya kuwashughulikia wanyama hawa hata wakiwa wagonjwa, lakini yeye huwatoza wamiliki ada za kugharimu matibabu hayo. Endapo una mipango ya kusafiri kwenda likizoni na hauna mahali pa kumwacha mnyama wako wa nyumbani, basi sasa una suluhu. Biashara hii imetajwa kuwa na wateja wengi zaidi wakati wa msimu wa likizo kama ilivyo mwezi huu wa Agosti. Saida Swaleh, KTN Leo Jumapili.